Nimekuja hapa kwa swala moja tu. Ni kipi ambacho unataka nikifanya ili mimi na wewe tuwe tumemalizana? Yaani kiufupi kila mtu aangalie ustaarabu wake.
What? Mbona imekuwa ilivyo na hali aliyoniambia mama Jackson? Mimi nilijua umekuja mume wangu tukae tuyamalize,
Tengua hiyo kauli. Hilo neno mume ni najisi kwangu. Kwa nini unapenda kushirikisha watu katika maisha halisi? Eh? Mambo yanayonihusu mimi na wewe, mambo ya ndoa yetu unashirikisha watu kwa misingi gani?
lakini mimi nilimweleza tu mama.
Mama tu. Na vipi kuhusu Wema? Na mkavuka mpaka mipaka mkataka kunifuatilia. Huyo mwenzio tayari nimeshampa makalama yake, lakini kwa hili la sasa hivi litakuja na majibu.
Naomba tukae tuyazungumze.
Kuwa makini sana. Alafu penda sehemu ile ambapo unapendwa. Usilazimishe kupenda sehemu ambapo hujapendwa.
Pole na kazi madam.
Nzuri.
Samahani madam. Kuna jambo nilikuwa nataka nikuombe.
Jambo gani hilo?
Nilikuwa naomba udhuru siku ya Jumapili. Kuna mtu natakiwa kwenda kuonana naye. Ni muhimu sana.
Oh. Ila hapa getini itakuwaje? Kwa sababu mimi mwenyewe siku hiyo na ratiba ya kutoka.
Tayari nimeshaongea na Moze. Atakuja kunisaidia.
Sawa, haina shida.
Asante sana madam.
Haina shida.
Kila chumba kina sauti ya ile jana iliyoanguka.
Asante madam.
Nimeita mara nyingi.
Ndio madam. Nimekuja kusikiliza wito.
Chambilo, nimekuita hapa kuna jambo nataka unishauri. Wewe ni mtaalamu sana wa mambo yanayohusu mahusiano.
Kidogo tu madam. Sio sana. Na hii inatokana na maisha yangu ambayo ninaishi. Na hata kipindi nipo kwenye ndoa. Lakini sina uzoefu sana.
Oh, vizuri. Sielewi nianzie wapi, lakini kuna mlolongo.
Mimi nadhani ungeanzia pale ambapo unaona panafaa. Nadhani utakuwa unataka nikushauri juu ya mahusiano yako.
Swadakta, sahihi kabisa. Hivi unaweza kumpenda mtu from nowhere? Hujawahi kukutana naye wala kuonana naye, imetokea mnawasiliana tu.
Yeah. Inawezekana. Unajua Mungu huwakutanisha watu kwa njia tofauti tofauti. Wengine mashuleni, safarini, kwenye michezo na sehemu nyingine kadhalika.
Na ukizingatia sasa hivi kuna utandawazi kupitia simu na mnaweza mkapendana kwa dhati kabisa. Mfano mimi nina hadithi ya kweli ambayo ngoja nikuelezee. Samahani madam, ngoja.
Tena mke wa mtu usiku huu.
Nahitaji kushirikisha katika mpango wangu Wema, na ninahitaji sana msaada wako, sababu napitia magumu sana katika ndoa yangu.
Nikwambie tu kweli Mona, mumeo ameshanipa onyo na amefika mbali zaidi. Amenitamkia maneno ya kuhatarisha maisha yangu, na ndio maana sitaki kushiriki kwa chochote kile.
Tumesoma wote, tumekuwa wote, nilikusaidia wakati una shida, na wewe pia ulinisaidia katika nyakati zangu ngumu. Why hili kwako linakuwa gumu?
Kama kuna jingine naweza kukusapoti, lakini kama ni mambo ya mahusiano yako haiwezekani.
Inawezekanaje kupata nguo ya ndani ya mtu nisimfahamu?
Nimetembea njia ngumu,
Ila kwenye nia pana njia.
Mona, unataka kuniambia mumeo hajarudi nyumbani?
Dada yangu, mambo yameenda ndivyo sivyo kabisa. Eti leo hii mimi nimekuwa mtumwa wa mapenzi. Kila siku napambana kwa ajili ya kutafuta suluhu ya mahusiano yangu.
Moyo umebeba
Samahani dada, nilikuwa na mazungumzo azimu kwako yanayomhusu mume wako. Kama hutojali, naomba nipafahamu nyumbani kwako, tuje kuzungumza vizuri, na hii ni kwa ajili ya msaada wako.
Wewe ni nani na unataka kuniambia nini?
Kuna nini?
Ni rafiki yangu kanipigia simu, kaniomba tuonane. Hivyo basi naomba nikuache, tutawasiliana.
Yaani mdogo wangu sasa hivi umekuwa kama umechanganyikiwa. Muda wote upo juu juu. Haya, ona. Umeingia sasa hivi, unatoka sasa hivi. Kweli?
Acha nikuache udugu wangu. Usiku mwema.
Mungu nisikie leo, moyo wangu umechoka. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Hapa ndo ninapoishi. Pia nafurahi sana kukufahamu.
Mdogo wangu, nimekuja kukupa fununu kuhusu mumeo, na kama utaona labda kuna mabadiliko, ujue nini chanzo. Ujue nini chanzo. Lakini kabla sijakwambia, naomba uniahidi kitu.
Kitu gani?
Mume wako ananifahamu sana na mimi pia namfahamu. Sasa sitopenda kukutajia jina langu, isije katokea siku ukanitaja, maana mapenzi ni kizungumkuti.
Usijali dada yangu, siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa maana kwa sasa wewe ndio msaada wangu mkubwa ninayekutegemea.
Siko mbali na nyumbani mume wangu, nakuja. Shoga yangu, mume wangu amerudi na amekasirika kweli kweli. Kwa kuwa nimeshapajua hapa, naomba mimi niende. Tutaongea kesho.
Karibu sana.
Samahani bosi, nilikuwa nataka nikukumbushe leo ndio ile siku ambayo nilikuomba ruhusa. Nataka kwenda kule kuonana naye.
Ona, nilikuwa nimeshasahau. Uliniambia unaenda wapi vile?
Ni maeneo ya Benjamini.
Oh, mimi pia na safari ya kwenda huko. Kajiandae, nitakupa lift twende wote.
Asante madam.
Da. Ona sasa nilikuwa nishasahau. Hivi kichwa changu kimekuwaje sasa hivi?
Yaani umeleti sana mwanangu. Yaani hapa mchawi ni wewe tu. Ilikuwa bado kidogo nikupigie simu.
Nisamehe sana ndugu yangu. Unajua kitu ambacho kimenichelewesha kikubwa sana, nilikuwa na udobi pale nyumbani. Kama unavyojua maisha yetu kauka ni kuvae. Kwa hiyo nilipoamka asubuhi nikawa nafuafua nini, na ndio maana umeona nimedelay.
Poa, vipi umekumbuka kunichukulia viwalo sasa?
Ukizungumzia kwenye viwalo hapo ndo mahali pake. Yaani kuna mwanangu mmoja anaitwa J4 hivi. Ana duka moja kubwa sana la nguo. Kwa hiyo nilichokifanya nilibumbukia mshikaji. Nikamtia sound, nikamtia sound, nikamtia sound, nikamtia sound ya kuchagulia nguo moja kali. Yaani hapa mwanangu ushindwe wewe tu. Sawa bwana. Yaani kwa hivi viwalo ninavyokupa hapa. Sawa bwana. Yule mtoto ukienda achomoki.
Basi mimi ngoja nikavitinge faster.
Yaani hapo napendeza kwa nguo za kuwazima. Yaani sawa sawa na mtu anaitema bigiji wa karanga za kuongeshwa.
Kaka, giza tu tuweke mchele. Ngoja nikanani faster.
Sasa sikiliza nikwambie.
Muda mwanangu.
Kofia hilo. Hilo kofia lako hilo.
Poa, nalitoa.
Unaposikia tuishi nao kwa akili, ndio hii sasa. Yaani uongo kwa ukweli na ukweli kwa uongo.
Mimi nishamwambia kwamba simpendi na tayari nimesha give up kwake.
Mwanamke haachwi hivyo kaka. Isitoshe huyu mwanamke umetoka naye mbali.
Kwa hiyo unajaribu kunishawishi kwamba nirudiane naye, si ndio?
Unachotakiwa kufanya kaka ni kutumia akili saba nguvu tatu, kwa sababu hujui ni nini anakusudia kukufanyia.
Nimeshajiandaa kuanza safari. Usichelewe basi.
Sawa, mi pia ndo najiandaa. Nikuombe kitu?
Naam. Kitu gani mpenzi?
Naomba uje peke yako.
I promise you, sitakuangusha. Baba, imeisha hii. Yaani naenda kumaliza kama mwehu vile.
Sasa umejiona sasa baba? Sasa hapo umaliza kila kitu. Yaani huo muonekano wako na wewe jinsi ulivyo na jinsi body lako ilivyokaa. Yaani hapo hapindui. Sasa changamoto ni moja tu. Nataka nijue sauti ambayo utakwenda kuitumia huko wakati unazungumza naye.
Kaka, wanasema usiseme huna mbio hujakimbizwa. Yaani nikifika pale kwanza nataka kama mtu aliyeongea aliyetulia fulani. Kwanza nimefurahi kukutana na wewe Malkia. Maana hii siku nimekuwa nikiisubiri kwa hamu sana. Lakini leo Mungu amesikia dua zangu. Na kingine, mimi sio mwongeaji sana. Ila nakuahidi nitakupa mapenzi ambayo hujawahi kupata. Mapenzi ambayo hata baba yako na mama yako hawajawahi kukupa.
Sasa kwenye upande wa sauti huko sahihi, lakini kitakacho kukimbia ndugu yangu miondoko, kwa sababu unapomzungumzia bosi anakuwa na lifestyle fulani, body language inakuwa inacheza inaongea. Hebu nipe miondoko kidogo ambayo utakuwa unatembea naye.
Hapo kwenye mwendo ndo kwenye mara kwenye. Hapa kwanza nitafanya
kidogo basi, unalainika, usijikaze sana.
Baba, hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Kidogo kama dogo zile za dogo pattern zile yani. Yes. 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 Yeah, namna hiyo. Unaona sasa? Na usisahau ile kidogo unakuwa unashika mzuzu. Kazi kwako sasa.
Wow. Leo umependeza. So nice. Nishazoea kukuona na mavazi yako ya kawaida tu, kumbe ukivaga hivi unapendeza eh? Yaani leo una muonekano, sio muonekano tu, una muonekano wa kitajiri. Hongera sana. Moses, tufungulie geti tuondoke.
Sawa. Usisahau basi kuniletea zawadi. Ila jinsi mlivyopendeza na kuendana, mtu anaweza kusema nyinyi bibi na bwana.
Moses bwana, baadaye.
Mtoto wangu anazima, mke wangu anaondoka, mlango unagonga nyuma, ninabaki na kimya na picha ukutani, nikijaribu kushika kitu kinachonisukuma. Kwa nini